Karibu katika mwendelezo wa makala hii. Hii ni sehemu ya pili ya makala hii inayohusu safari ya meli ya Titanic. Mwandaji ni Benjamin Liatone, jina langu ni Isaac Dixon. Kwa wakati huo abiria wameambiwa jambo hilo la kuzama kwa meli, wengi walichukulia utani na kuendelea na mambo yao, huku wachache walichukua tahadhari. Sasa ilipofika saa 7 usiku siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912 ndipo meli ilipoanza kuzama na kuwafanya watu wengi waliokuwa katika ghorofa za chini walitambua hilo. Maji yalipozidi kuingia yaliifanya meli izidi kuegema kwa nyuzi 5 zaidi. Hii ilifanya maji yazidi kuongezeka na inakadiriwa hadi kufikia lita 35,000 kwa dakika. Hii ilisababisha watu kutoka ghorofa za chini kwenda ghorofa za juu, hivyo kusababisha vurugu na msongamano mkubwa, na watu wakiomba msaada na kuwafanya wale waliopo katika ghorofa za juu walitambua hilo. Nahodha Smith akiwa katika chumba chake alitoa amri kwa Lightner na Archibald Gracie waanze kushusha lifeboat ama boti na life jacket, kisha wahakikishe kwanza watoto na wanawake wawe wa kwanza kutoka. Wakati huo Jack Phillips alikuwa katika chumba chake cha mawasiliano akiwa anajaribu kutafuta msaada. Kwa bahati mbaya, chumba chake kilikuwa floor ya chini, hivyo alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kufa baada ya maji kuingia katika chumba hicho na kukata kabisa matumaini ya kupata msaada. Frederick Fleet na William McMaster pamoja na mainjinia wengine wao waliendelea kuchochea makaa ya mawe katika vyumba vilivyobaki, lakini kwa bahati mbaya nao vyumba vilikuwa floor ya chini, hivyo nao walikuwa wa kwanza kufa baada ya maji kuingia katika vyumba vyao. Hapo sasa mambo yalipoanza kuwa mabaya, kwa sababu mawasiliano yalikatika ndani na nje ya meli baada ya chumba cha mawasiliano kujaa maji. Injini ya meli nayo ilizima kutokana na vyumba vya kuchomea makaa ya mawe kuingiwa na maji, hivyo sasa kusababisha meli nayo kusimama bila ya kwenda. Bendi ya Wallace Hadley wao hawakuacha kupiga nyimbo, lakini kwa wakati huu wakiwa ghorofa ya juu ya meli walibadili nyimbo na kuanza kuimba nyimbo za kumwomba Mungu. Walisikika wakiimba nyimbo iliyoimbwa na Sarah iliyoitwa Nearer My God to Thee. Hayo yalisemwa na manusurika aliyeitwa Nie. Maji baada ya kujaa floor ya chini yalipanda na kuanza kuingia katika ghorofa ya kwanza, ambapo baadhi ya watu waliokuwa wamelala kwenye vyumba vyao bila ya kujua tukio hilo walifia humo, na wengine wazee na watoto ambao walikuwa hawana nguvu ya kukimbia nao walisombwa na maji na kufa. Kingine kilichosababisha watu wengi wafe, yalisemwa na Archibald Gracie, ni uongozi mbaya na mpangilio mbaya wa meli, ikiwamo na huduma mbaya wakati wa dharura. Meli nzima ilikuwa na boti 20 pekee, na kila boti ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 15 hadi 20, ambapo kwa hesabu ya haraka haraka ni abiria 500 ambao wangetosha kwenye hizo boti. Wakati huo meli ilikuwa na abiria 2224. Pia maboya ama life jackets hazikuwa karibu, hivyo kusababisha wengi kushindwa kwenda kuzichukua. Hivyo waliamua kuwaokoa watoto, wazee na wanawake kwanza kupitia hizo boti, na hata hivyo wengi walikataa kuingia katika boti hizo wakiogopa, huku wakisema kubaki katika meli ni salama zaidi kuliko kwenye hizo boti. Boti zilianza kushushwa wakati wengine walivaa life jacket ama maboya, huku wengine wakibaki wameduaa, hawajui wafanye nini. Wengine walionekana wakisali na kumwomba Mungu. Ndani ya meli ghorofa ya chini, baada ya kuingia maji, kulikuwa na watu 35 ikiwamo viongozi na mainjinia, na hakuna aliyepona, wote walikufa, akiwamo Jack Phillips, Frederick Fleet na McMaster. Maji yalizidi kuingia kwa kasi na meli ilizidi kuzama, na wakati huo tayari ilianza kuzama kwa kasi kidogo, hivyo maji kuzidi kupanda mpaka ghorofa ya pili na kusababisha umeme kukatika, hivyo tochi zilianza kutumika. Maji yalizidi kuingia mpaka kwenye ghorofa ya pili ambapo ilikuwa ni daraja la kwanza ya watu matajiri, na humo walikuwa mabilionea watatu, Marco Oena, John Jacob Astor na Benjamin Guggenheim, ambapo John Jacob yeye alikataa kutoka na kupanda ghorofa ya juu ili kuokolewa kwa sababu kulikuwa na boti walioandaliwa kwa ajili yao. Alinukuliwa na msimuliaji Archibald Grace kuwa John Jacob Astor alisema ni vyema akabaki huko chumbani kwa sababu ni salama zaidi kuliko kwenda ghorofa ya juu, na alikufa baada ya maji kuingia chumba alichokuwamo. Huku bilionea Mark Koerner yeye alikufa akiwa amekumbatiana na mke wake Ida Strauss kitandani, na kifo cha hawa hata kwenye movie ya Titanic ilielezwa kipengele cha kifo chao. Baada ya huyu Mark na mke wake walipokuja kuchukuliwa na wahudumu ili kupelekwa ghorofa ya juu kwa ajili ya kuokolewa wakiwa wamevaa life jacket. Sasa walipokuwa wanatoka kwenye korido, Mark Koerner alimuona mtoto akiwa ametelekezwa analia, hivyo alimwonea huruma akampa boya lake na akamwambia mhudumu nafasi yake yeye apewe huyu mtoto, yeye atabaki na kufa mule, huku akimsihi mke wake Ida aende na huyo mtoto. Ida naye alikataa na kumpa mwanamke mmoja aliye karibu naye boya lake na kumwambia aambatane na mtoto yule, yeye atakufa pamoja na mumewe, ambapo waliingia katika chumba chao mpaka maji yalipowafikia na kufa. Hivyo mabilionea wote walikufa ndani ya meli hiyo. Sasa J. Bruce Ismay, baada ya kuona mambo magumu, na walikubaliana kiongozi yoyote hatakiwi kutoroka mpaka wajue hatima ya mwisho ya meli hiyo. Yeye aliamua kutoroka baada ya kubadili nguo na kuwa na muonekano wa kawaida, kisha kupanda boti na haieleweki alipandaje. Watu walikuja kushtuka tu baada ya meli kuzama. Katika manusurika yeye hakuwamo. Ilipofika saa 7:45 masaa ya meli na saa 10:45 masaa ya kawaida, meli ilianza kuzama kwa kasi. Watu wengi walianza kujitupa majini kwa wale waliovaa maboya, lakini haikusaidia kwa sababu maji yalikuwa ya baridi sana, ya kiasi cha nyuzi joto hasi 2. Hivyo wengi walikufa kwa kupata mshtuko wa moyo na wengine kuganda kama barafu, kwa wale ambao walikuwa wamevaa nguo laini ambapo maji yalikutana na mwili kirahisi. Lakini kwa wale waliovaa nguo ngumu, wao waliendelea kuhangaika humo ndani ya maji. Nahodha Edward Smith, baada ya kufuatwa katika chumba chake ili aokolewe, naye alikataa na kusema hawezi kuondoka wakati akiwaacha mamia ya watu wanakufa, ni bora naye awe ni mmoja wa hao watakaokufa. Na yeye alikufa baada ya maji kuingia chumba hicho. Ilipofika saa 8 usiku ama saa 11 kamili alfajiri kwa masaa ya kawaida, meli ilizama kwa kasi kisha kunyanyuka upande mmoja, ambapo watu wengi walitupwa ndani ya maji na wengine pamoja na vitu vingi vilipelekwa ule upande wa chini, na baadaye ilianza kurudi na kukaa katika usawa. Watu wakapata moyo kwa kuzani labda haitazama kwa sababu ilikaa sawa kabisa kwa dakika kadhaa. Hapo walianza kufungua zile boti zilizobakia. Unaambiwa watu walivyoona hivyo waliamua kujirusha na kutulia katika zile boti ambapo zilikuwa tayari zimeshajaa watu na zipo majini. Alisimulia manusurika mmoja aliyeitwa Magweti Moli, ambaye yeye alivunjwa miguu baada ya kuangukiwa na mtu mmoja kibonge cha mtu akiwa amemkumbatia mwanaye baada ya kujirusha toka melini. Meli ilianza kuzama tena kwa kasi, na ilipofikia katika usawa karibu wa bahari, wimbi la maji liliwazoa watu wengi waliokuwapo juu na kuwatupa majini. Wale waliokuwa wakifungua maboti akiwamo Archibald Gracie na Charles Leidner pamoja na wahudumu kadhaa na abiria wachache, wao walipona kwa sababu walikuwa juu, Hivyo walishusha boti majini na kupanda wao. Ilipofika saa 8:20 usiku, saa 11:20 alfajiri kwa saa za kawaida, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912, ndipo meli yote ilipopotea katika uso wa bahari, na wale ambao walikuwa bado wanahangaika kufungua maboti ndio ikawa mwisho wao bila kufanikiwa. Meli ilizama na watu wengi akiwamo nahodha Smith na kundi lake kubwa. Bahari katika eneo hilo lilitapakaa watu, huku kelele nyingi zikiwa zimetawala, wengi wakiwa wameshakufa, wengine wakiwa wanalia kwa kutaja jina la Mungu, huku wengine wakitaja ndugu zao, huku wengine wakijuta kuwapo na wengine wakipiga yowe ya kuomba msaada. Wale waliofanikiwa kuwapo kwenye boti walikuwa wakishukuru Mungu, wengine wakilia na hata wapo waliopoteza fahamu kwa sababu ya mshituko, huku wakiwa katika eneo lile kwa mbali kidogo wakisubiri msaada, wakati huo wakiwa wanaangalia wenzao wanavyolia na kuteseka mpaka kufa. Wafanyakazi waliopona ni 13 pekee kati ya watu 892. Hii ilionyesha ni jinsi gani walipenda kazi yao, kwa sababu wangekuwa wabinafsi wangeweza kutoroka wengi zaidi. Na baada ya saa kupita, msimuliaji Archibald Grace anasema eneo hilo lote lilitawaliwa na ukimya, sauti ya mawimbi ya maji tu pekee ndiyo iliyosikika. Ndipo tulipojua vifo vimetawala. Wakati huo mamia ya watu walikuwa wameshakufa, huku baadhi wakiwa wamejishikiza juu ya mizigo, maboya na magurudumu yaliyokuwa yanaelea baada ya kutupwa kutoka katika meli. Lakini sasa wakati huu wameshanyamaza na tayari tumeshakata tamaa na tunaonekana tupo tayari kwa lolote, kifo au kupona. Kwa bahati nzuri sasa, baada ya masaa, meli zilizoombwa msaada wakati Titanic inaanza kuzama zilifika hapo, ikiwamo RMS Carpathia. Hivyo walitoa msaada kwa manusurika wote waliokuwa kwenye boti na wale waliokuwa majini wakijishikiza juu ya mizigo na magurudumu, huku wengine waliokufa walionekana wakiwa wameganda kama barafu. Mtu wa mwisho kuokolewa alikuwa ni mwanaume aliyeokolewa masaa 8 baadaye baada ya meli kuzama akiwa hai majini. Hiyo siku ilikuwa ni kilio dunia nzima kwa kila aliyepata taarifa hiyo. Na huo ukawa ndio mwisho wa meli ya Titanic pamoja na abiria wake waliokuwa na ndoto ya kufika Marekani baada ya ndoto zao kuzimika kama mshumaa kwenye upepo. Ni miaka 107 imepita tangu meli ya Titanic ilipozama katika bahari ya Atlantic. Watu zaidi ya 1500 walipoteza maisha, huku watu kati ya 500 hadi 700 ndio walionusurika. Simulizi hii imeletwa kwenu kupitia mkusanyiko wa simulizi za manusurika waliohojiwa baada ya kupona katika mkasa huo. Manusurika hao ni kama Archibald Gracie, Jack Thayer Lightner, J. Bruce Ismay, Odell, Annie, Margaret Molly na wengine wengi. Ni mwaka 1997 James Cameron alitengeneza movie ya Titanic. Japo stori ya movie hiyo ilikuwa ya kutunga, lakini baadhi ya vipengele vilitokea kweli katika tukio halisi na kuifanya iwe filamu ya pili kwa mauzo katika historia ya dunia, ikiwa imeingiza dola za Kimarekani bilioni 1 katika wiki za uzinduzi wa filamu hiyo. Huku nyimbo ya filamu hiyo wenyewe wanaita soundtrack iliyoimbwa na mwanamama Celine Dion, My Heart Will Go On, ikiwa ni moja ya nyimbo iliyoingiza pesa nyingi katika historia. Cha kushangaza tunasema rest in peace kwa wote waliopoteza maisha katika ajali hiyo kubwa. Mwisho wa simulizi hii iliyoangazia safari ya meli ya Titanic. Mwandaji ni Benjamin Eliatone, msimuliaji ni mimi Isaac Dickson. Fuate katika ukurasa wangu wa Instagram Isaac_Dickson_tz. Fuata Cha Kushangaza katika Instagram @chakushangaza.